Ni matumaini yangu kuwa ujambo mpenzi mtazamaji wa Sam World News. Karibu uweze kuyajua yale yanayojiri ulimwenguni.
Habari kuu tuliyonayo hii leo, Urusi imeionya vikali Ufaransa juu ya uwezekano wa kupeleka wanajeshi wake nchini Ukraine. Naye Rais wa Iran Ibrahim Raisi ameapa kulipa kisasi juu ya shambulizi linalodhaniwa kufanywa na Israel katika ubalozi wa Iran mjini Damascus. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujua mengi zaidi yanayojiri. Paris. Mawaziri wa ulinzi wa Urusi na Ufaransa wamefanya mazungumzo ya nadra siku ya Jumatano ambapo Urusi imeitahadharisha Ufaransa dhidi ya kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine. Mazungumzo hayo kwa njia ya simu kati ya waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu na mwenzake wa Ufaransa Sebastien Lecornu ni ya kwanza baina ya viongozi hao wawili katika kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Taarifa iliyotolewa na Moscow imesema Shoigu amemweleza kinaga ubaga Lecornu kwamba iwapo serikali mjini Paris itafuata matamshi yake juu ya uwezekano wa kutuma kikosi cha jeshi la Ufaransa nchini Ukraine, hilo litasababisha matatizo kwa Ufaransa yenyewe. Taarifa hiyo haikufafanua zaidi kuhusu maana ya tahadhari hiyo iliyotolewa na Waziri Shoigu. Hata hivyo, suala hilo limeibuka kwenye mazungumzo baina ya viongozi hao wawili kufuatia matamshi ya Rais Emmanuel Macron aliyoyatoa mwezi Februari ambapo alisema aondoe uwezekano kwa nchi za magharibi kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine. Matamshi hayo ya Macron yalizusha amkani miongoni mwa washirika wake wa magharibi na viongozi kadhaa wa Ulaya ikiwemo Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani walijitenga mara moja na mtazamo huo. Taarifa iliyotolewa na Ufaransa imesema Waziri Lecornu alitoa salamu za rambirambi kwa mwenzake wa Urusi na kulaani shambulio la kigaidi lililotikisa mji mkuu wa Moscow mnamo mwishoni mwa mwezi Machi. Lecornu amemhakikishia Shoigu kuwa Ufaransa iko tayari kutanua ushirikiano wake na Urusi katika kupambana na ugaidi. Lakini pia Lecornu alisisitiza kuwa nchi yake haina taarifa ya uhusiano kati ya shambulio dhidi ya ukumbi wa starehe wa Crocus huko kaskazini magharibi mwa Moscow na Ukraine. Shambulio hilo liliua watu 139 na Urusi imesema inao ushahidi wa kuhusika kwa Ukraine kwenye mkasa huo. Kulingana na taarifa ya Ufaransa, Waziri Lecornu amemrai mwenzake wa Urusi kutolitumia shambulio hilo kama msingi wa kufanya hujuma yoyote kwa Ukraine. Imearifiwa vile vile Lecornu amejaribu kuishawishi Moscow itambue Ukraine na nchi za magharibi hazihusiki na shambulio hilo la wiki za hivi karibuni na kwamba pande hizo mbili zinalaani mkasa huo wa kigaidi unaoaminika kufanywa na kundi linalojiita Dola la Kiislamu. Kwenye suala hilo, upande wa Urusi umeripoti kuwa Waziri Shoigu alimueleza Lecornu utawala wa Kiev haufanyi chochote bila wapanga mipango wa nchi za magharibi. Kwenye hili tunaamini Ufaransa haikuhusika. Kwa mjibu wa serikali mjini Paris, Waziri Lecornu alitumia mazungumzo hayo ya simu kulaani vita ya Urusi nchini Ukraine, kwamba alimueleza Shoigu kuwa Ufaransa itaendelea kuiunga mkono Kiev bila kuchoka. Kuhusu vita hivyo, imearifiwa kuwa Shoigu alizungumzia utayari wa Urusi wa kufanya mazungumzo kuhusu Ukraine, akisisitiza kwamba duru ya mazungumzo ya amani iliyopangwa kufanyika mjini Geneva haitakuwa na maana iwapo Urusi haitahusishwa. Amesema uwezekano wa mazungumzo katika siku zijazo unaweza kujumuisha kile rasimu iliyoandaliwa wakati wa mashauriano kati ya Urusi na Ukraine ya mwezi Machi mwaka 2022 mjini Istanbul, Uturuki. Duru za habari zilisema rasimu hiyo inahusu kipengele cha kutaka Ukraine iachane na mipango ya kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO. Hakuna mwafaka uliopatikana wakati huo na mazungumzo hayo yalivunjika. Hata hivyo, Ufaransa imesema matamshi hayo ya Shoigu hayakuakisi msimamo wa serikali ya Paris. Chanzo kimoja ndani ya serikali ya Ufaransa kimesema sio kweli kwamba Ufaransa inaonyesha dhamira ya kufanyika mazungumzo kuhusu Ukraine. Brussels. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa mataifa wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO wanakutana leo kuadhimisha miaka 75 tangu kuundwa kwa muungano huo wa kijeshi. Katika siku ya pili ya mkutano wao unaofanyika mjini Brussels, mawaziri hao watakusanyika katika hafla ya kumbukumbu ya kutiwa sahini kwa mkataba ulioanzisha mfungamano huo wa kijeshi mnamo Aprili 4 mwaka 1949. Jumuiya ya NATO iliasisiwa na nchi 12 kwa dhima ya kutoa uhakika wa usalama mbele ya kitisho cha uliokuwa muungano wa Kisovieti. Miaka 75 baadaye, idadi hiyo imefikia wanachama 32 na chombo hicho Kimekuwa tena na jukumu muhimu kwenye masuala ya ulimwengu hasa tangu Urusi ilipoanzisha operesheni yake nchini Ukraine. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema umuhimu wa mshikamano baina ya nchi wanachama unaongezeka katika wakati ulimwengu unashuhudia wimbi la machafuko na mivutano. Gaza. Wapalestina wengi katika ukanda wa Gaza wanajiuliza jinsi watakavyolisha familia zao baada ya shirika la misaada la World Central Kitchen WCK kusitisha shughuli zake kufuatia mauaji ya wafanyakazi wake 7 katika shambulio la anga la Israel. Shirika lingine la hisani la Marekani linalofanya kazi nalo Arena pia limesitisha huduma zake kwa sababu za hatari zinazowakabili wafanyakazi wake wa ndani na familia zao. Kwa pamoja walikuwa wakihudumia milo milioni 2 kwa wiki katika eneo lote la Palestina, ambapo Umoja wa Mataifa umeonya kwamba takribani watu milioni 1.1, nusu ya idadi ya watu, wanakabiliwa na janga la njaa kwa sababu ya vikwazo vya Israel katika utoaji wa misaada, uhasama unaoendelea na kuvunjika kwa mazungumzo ya usitishaji vita. Uamuzi wa WCK kusitisha kazi zake pia ulisababisha kufungiwa kwa ukanda wa misaada ya baharini kutoka Cyprus ambao shirika la misaada lilisaidia kuanzisha mwezi uliopita ili kuongeza njia ya misaada kuingia kaskazini mwa Gaza ili kuepuka njaa iliyokuwa ikitarajiwa. Msafara wa WCK ulishambuliwa Jumatatu usiku ulipokuwa ukisafiri kuelekea kusini kando ya njia ya usaidizi ya pwani iliyoteuliwa na Israel baada ya kupakua zaidi ya tani 100 za chakula kutoka kwa mashua huko Deir al-Balah. Tehran. Rais wa Iran Ibrahim Raisi amesema kwa mara nyingine nchi yake itajibu shambulio lililoshukiwa kufanywa na ndege za Israel dhidi ya jengo la ubalozi wa Iran nchini Syria ambalo liliwaua makamanda wa jeshi la Iran. Kupitia hotuba kwa njia ya televisheni, Rais ameapa kwamba shambulio hilo halitakaliwa kimya na kusisitiza kuwa utawala mjini Tehran utalipa kisasi dhidi ya kile amekitaja kuwa uhalifu wa kigaidi. Matamshi sawa na hayo yametolewa pia na kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Shambulio hilo la siku ya Jumatatu lililenga sehemu ya ubalozi wa Iran kwenye mji mkuu wa Syria Damascus na kuwaua mabrigedia wawili na maafisa wengine wa kikosi cha ulinzi wa mapinduzi cha jeshi la nchi hiyo. Iran imeituhumu Israel kuwa imefanya shambulio hilo na hata Marekani pia inaamini Israel ilihusika na hujuma hiyo.
Johannesburg. Spika wa bunge la Afrika Kusini Nosiviwe Mapisa-Nqakula alisema jana Jumatano kwamba anajiuzuru wadhifa wake huku kukiwa na uchunguzi wa tuhuma za rushwa wakati akiwa waziri wa ulinzi. Nyumba ya Mapisa-Nqakula ilivamiwa mwezi uliopita na wapelelezi ikiwa ni sehemu ya uchunguzi wa rushwa, hata ingawa hawakutolea maelezo kuhusu uchunguzi huo wala madai hayo. Kujiuzuru kwangu sio dalili au kukubali hatia kuhusiana na tuhuma zilizotolewa dhidi yangu, alisema katika taarifa yake. Kujiuzuru huko ambako kunaanza kutekelezwa mara moja pia kunaambatana naye kuacha kazi kama mbunge. Mapisa-Nqakula alikuwa waziri wa ulinzi kutoka mwaka 2012 hadi mwaka 2021. Shirika la utangazaji la serikali ya Afrika Kusini SABC liliripoti kwamba anashukiwa kupokea mamilioni ya pesa taslim kama hongo kutoka kwa mwanakandarasi wa zamani wa kijeshi. Mapisa-Nqakula alichukua likizo maalum baada ya uvamizi huo, na Jumanne ombi lake kwa mahakama kuzuia mamlaka kumkamata lilitupiliwa mbali.
Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amehimiza Marekani iendelee kushirikiana na Ulaya wakati muungano huo wa kijeshi ukiadhimisha miaka 75 tangu ulipoasisiwa. Stoltenberg amesema haamini kuwa Marekani wala Ulaya zinaweza kuishi kwa kutengana, bali anaamini kuwa pande hizo mbili zinafaa kushirikiana pamoja ndani ya NATO kwa sababu kimsingi zitakuwa imara zaidi na salama pamoja. Stoltenberg amesisitiza kwamba Amerika Kaskazini inahitaji Ulaya na kupitia Ulaya, Marekani na marafiki na washirika wengi zaidi kuliko dola lolote jingine kubwa. Maadhimisho ya leo yanagubikwa na vita vya Urusi nchini Ukraine na uwezekano wa Donald Trump kurejea madarakani kama rais wa Marekani. Stoltenberg amependekeza msaada wa euro bilioni 100 katika kipindi cha miaka 5 kuisaidia Ukraine. Tehran. Watu 13 wameuawa baada ya mapigano makali kuzuka kati ya vikosi vya ulinzi na wanamgambo kusini mashariki mwa Iran. Naibu waziri wa mambo ya ndani wa Iran, Majidi Mirahmadi, alisema leo siku ya Alhamisi kwamba wanamgambo walifanya shambulizi kubwa kwenye kambi za kikosi cha walinzi wa mapinduzi kusini mashariki mwa taifa hilo. Washambuliaji wanne na maafisa watano wa vikosi vya usalama waliuawa kwenye makabiliano yaliyotokea. Kwa mujibu wa shirika la habari la serikali IRNA, mashambulizi hayo yalitokea leo alfajiri kwenye kambi za kijeshi katika miji ya Laski na Chabahari katika jimbo la Sistan Baluchistan. Kundi la wanamgambo la Jaish al-Adl linalopigania uhuru wa eneo la kusini mashariki mwa Iran limedai kuhusika na shambulio hilo. Kufikia hapo sina la ziada, nikutakia muda na wakati mwema. Tukutane saa 2 kamili ambapo nitakuletea mambo mengine ambayo yanajiri duniani leo.